Yes, mtazamaji wa TeknoKona, karibu tena tuangazie habari mbalimbali za kiteknolojia, na leo nimekuletea habari kuhusiana na Apple. Bila shaka wewe ikifika tarehe yako uliyozaliwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, na leo bwana nataka nikwambie kidogo tu kuhusiana na app ya ramani katika vifaa vya Apple. Unajua ina umri gani? Sasa app hiyo inajulikana kama Maps, imetimiza miaka 10 tangia kuanzishwa kwake. Kama ni mtumiaji wa iPhone, ni wazi kuwa umeshawahi kuiona app hii ya Maps katika simu yako. Ni wazi kuwa huduma hii imebadilika sana tangia kuanzishwa kwake. Kizuri pia katika app hii ni kwamba kama utakuwa kwenye majiji makubwa ambayo ni maarufu sana, hata uonekanaji wake ndani ya app ni wa aina yake. Vitambulisho kama madaraja maarufu, sanamu maarufu na kadhalika katika miji na kwa kupitia app hii vinaweza kuonekana kwa urahisi zaidi, jambo ambalo hapo awali halikuwezekana. Kingine kizuri ni kwamba unaweza kubadilisha aina ya jinsi unavyoona ramani yako. Unaweza kuweka iwe inaonyesha mfumo wa satellite, yani mfumo wa mbali zaidi, uwezo wa 3D ambao huu ni uwezo wa kuonyesha picha halisia kwa kiasi kikubwa sana, yaani barabara na vitu vinavyozunguka katika mazingira fulani vitaweza kuonekana vizuri zaidi. Sasa tuandikie hapo chini katika eneo la comment, je, unalizungumziaje mwendelezo huu na ukuaji wa app hiyo? Kumbuka kutembelea mtandao wako wa TeknoKona kila siku, kwani daima tupo nawe katika teknolojia. Niite Baraka Kayombo, mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.